Been fighting to be employed.
Umekuwa ukipambana kupata kazi.
You have been fighting to be employed.
Nataka tu nibadilishe kidogo hapa
I want to change something here.
kwa neno la mtumishi wa Mungu
By the word of the servant of God,
ambalo linaliamini neno la Mungu.
that believe the word of God.
Ninapoongea neno ninalolitoa, naongea kwa sababu nina neno la Mungu.
When I speak, the word that I come out of my mouth, I speak because I have the word of God.
Ninaliamini neno la Mungu.
And I believe in the word of God.
Ndio maana niko hapa.
That's why I'm here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nitoe tu nafasi kadhaa kwa watu.
I want to give a few chances to people, and everyone who believes it will be done to you.
Na kila unayeamini itakuwa hivyo. Haiwezekani wewe uhangaike kutoa jasho kupata kazi.
It is not possible for you to sweat to be employed.
Na kuna mtu ana hirizi inapumua kiunoni anaenda kupata kazi.
And somebody has a charm that breathing and get that employment.
Wakati wewe, hirizi ni kitu gani?
What is charm?
Kila unayenisikiliza, hata unayenisikiliza kwenye TV na redio, kama kuna mahali ulitaka kazi na kuna watu walitumia hirizi kukuovertake ukujua, leo nasema hirizi zao hazitapumua tena.
Everyone who is listening, even those who are listening through TV and radio, if there is any area that you needed to be employed, and the other people, they use charm to overtake you, you did not know. Today, I'm saying their charms won't breathe anymore.
Utatafutwa wewe.
They will search for you.
Kama hirizi hazina kazi na wao hawana kazi tena.
If the charm, they have no work, that means they don't have work either.
Nataka kujua, muulize Malkia Vashti na Esther.
If you want to know that, ask Vashti and Esther.
Malkia Vashti alishakalia kiti.
Queen Vashti was on the throne, and Esther was in his uncle's house, but she had God.
Esther yuko kwa mjomba wake, lakini ana Mungu. Vashti akaleta shida.
And Vashti brought problem.
Kilichotokea, Mungu alichokifanya, Vashti alibadilishwa.
And what happened? What God did. And Vashti was changed.
Kwa nini alibadilishwa?
Why was she changed?
Sababu Vashti hakuwa ni mtu anayemwamini Mungu.
Because Vashti was not a person who believed in God.
Alikuwa ni mpagani wa hirizi zingine kama hirizi zingine.
She was a pagan using charms as other charms.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Lakini walikuja wanawake wengi.
But they came a lot of women.
Kumbuka wanaitwa na mfalme.
Remember, they were called by the king.
Wengine wametoka kutambikiwa na miungu yao.
Others, they were coming from the ghost.
Wengine wamepambwa saluni.
And others, they were decorated in the saloons.
Esther alikuwa na kibali cha Mungu tu.
And Esther had only the favor of God.
Hirizi zote zilinyamaza.
All the charms, they were quiet.
Mapambo yote yalinyamaza.
And all decorations went quiet.
Esther akapata kibali machoni pa mfalme.
And Esther got favor in the eyes of the king.
Kila uliyekuwa unataka kazi, ninakupa kibali mbele za waliokuwa wanakukatalia.
Whoever was searching for employment, I give you favor before the people who were denying you.
Amen.
Kwa jina hiyo sio nakupa, inaanza kesho, inaanza saa hizi.
In the name. It's not starting tomorrow, it starts now.
Na hivi ninavyoongea, kuna watu utaitwa kazini ukiwa hapa hapa sasa.
And as I speak now, there are people, they'll be called to work while they are here.
Amen.
Uko umekaa kwenye kiti
You are on your chair
au uko nyumbani unasikiliza.
or you are at home listening.
Sio mtu akuwa na pressure na kazi.
It's not a person to have pressure with employment.
Kazi itakuwa na pressure na wewe kuanzia sasa.
But employment will have pressure over you from now on.
Amen.